Ndiyo, katika somo hili nakwenda kuonyesha jinsi keyboard kilivyogawanyika. Kwa hiyo hii hapa ndo keyboard yetu au kinanda au piano. Kwa hiyo kama unavyoona kwenye hii hapa keyboard, utagundua kwamba hiki hapa keyboard kimegawanyika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza kuna mbili nyeusi, tatu nyeusi, mbili nyeusi, tatu nyeusi na kadhalika na kuendelea mpaka kule mwisho ipo hivyo hivyo, mbili nyeusi, tatu nyeusi. Kwa hiyo kiufupi tunaweza tukasema kwamba keyboard kimeishia tu hapa, lakini haya hapa ni kama ni marudio na haya hapa ni marudio, au ni hiki hapa kipande, lakini haya hapa mengine ni marudio. Kwa sasa jinsi gani naweza nikazipa majina hizi hapa key? Kwa njia rahisi kabisa ya kuzipa majina hizi hapa key, tunaanza kwa kuangalia mbili nyeusi. Kwa mfano ukiangalia hizi hapa mbili nyeusi, ukishuka mbili nyeusi ya kwanza ya chini yake tunaita key C au funguo C, namna hii hapa. Kwa hiyo hii hapa jina lake inaitwa funguo C. Na nikiangalia hizi hapa tatu nyeusi, ya kwanza kabisa hapa nikishuka chini inaitwa key F. Kwa hiyo hii hapa ni funguo F. Kwa hiyo inayofuata inaitwa G, inayofuata inaitwa A. Kumbuka hatuna H, ni F G, inayofuata inaitwa A. Alafu inayofuata inakuwa ni B, alafu inayofuata inaitwa C. Kwa hiyo ni C D E F G A B. Kwa hiyo hizi hapa ni majina ya hizi hapa key. Sasa je, hizi nyeusi na zenyewe zina majina? Ndiyo, na hizi hapa nyeusi pia zina majina. Kwa hiyo nikianza na hizi hapa mbili nyeusi, ya kwanza hii hapa. Hii hapa nimesema ni C, inayopanda juu yake naita C sharp. Hii hapa ni D, inayopanda juu yake naita D sharp. Hii hapa nimesema ni F, inayopanda juu yake naitwa F sharp. Hii hapa ni G, inayopanda juu yake tunaita G sharp. Hii hapa ni A, inayopanda juu yake tunaita A sharp. Kwa hiyo hii hapo ni njia rahisi jinsi ya kujua majina ya hizi hapa key na jinsi keyboard kilivyogawanyika.